الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله سيد الأولين والآخرين، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الله به الظلمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها ونهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات ربي وتسليماته عليه. يقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. قال الله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. يقول عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunapeleka shukrani zetu za dhati zaidi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kutukutanisha sisi katika juma hili baada ya kumaliza juma la mwanzo. Kwa haya tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwako wewe kupatikana katika juma hii si kwa hiari yako. Kupatikana kwako wewe kwenye juma hii si kwamba wewe una afya nzuri zaidi na una akili zaidi kwamba mpaka ikakufanya wewe kuwepo katika sehemu hii, bali ni matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukujalia wewe kupatikana sehemu hii na kupatikana juma hii. Amekujalia umepatikana katika hii swala ya Ijumaa. Kheri kubwa iliyoje kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kukujalia wewe uko ndani ya msikiti na ukawa ni mwenye kuitikia wito wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi wameipoteza nafasi hii? Wangapi mpaka hivi sasa hawakuidiriki nafasi hii kwa sababu tofauti tofauti walizonazo? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kakujalia wewe uweze kupatikana sehemu hii. Hii yapasa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa kutekeleza yale ambayo amekuamrisha nayo, ukakithirisha ibada zaidi, ukahisi kwamba hii ni nafasi ambayo Nimepewa na Mwenyezi Mungu. Wapo wengi wetu tunashindwa kufahamu ya kwamba hizi ni nafasi chache ambazo tumejaliwa sisi, tukachukulia ni ada. Leo Ijumaa imepatikana sehemu hii, leo Ijumaa imepatikana. Lakini kama unaitambua kwamba ni katika nafasi chache nilizojaliwa, katika watu wachache, mimi ni miongoni mwa watu ambao nimejaliwa kukutana sehemu hii au kupatikana sehemu hii, inapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzidisha ibada zaidi na kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi, ili akupatanishe, akujalie wewe uweze kupatikana katika juma lingine lijalo. Haya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika shukrani za dhati ambazo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa huu mwezi ambao uliotupita, mwezi wa Ramadhani. Allah alitujalia kwamba tumepatikana ndani yake na akatujalia kwamba tumetoka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa hali ya kwamba tuko salama salimini, pasi na kusahau vile vile, ikhwani fillah, ya kwamba wapo baada tu ya kuisha Ramadhani ndugu zetu baadhi tumeshawazika, wameshatangulia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe na mimi inapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ningependa wewe na mimi katika juma hii tuizingatie hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pindi alipotuambia na kumwambia sahaba wake Muadh, ittaqillaha haithuma kunta, mche Mola wako popote ulipo. Maana taqwa, taqwa ni kitu gani? Wanachuoni wanatafsiri maana ya taqwa, an taj'al bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, ni kujalia kati yako wewe na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujalia ngao itakayokukinga wewe na adhabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuwamwambia Muadh ya kwamba ewe Muadh, jalia ngao kati yako wewe na adhabu za Mwenyezi Mungu, jalia kinga kati yako wewe na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kwamba usiweze kuingia kwenye adhabu za Mwenyezi Mungu. Inakupasa uwe na kinga ambayo itakukinga wewe na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati gani na sehemu gani tuweze kumcha Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, haithuma kunta, popote ulipo. Wanazuoni wakatafsiri popote ulipo wapi? Wakasema fi kulli zamanin wa makani, katika kila zama na katika kila sehemu, pahala popote unapokuwa na katika kila zama utakazokuwa wewe, inakupasa wewe kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwogopa Mola wako mlezi Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha haithuma kunta, mche Mola wako popote ulipo, mche Mola wako popote ulipo. Tukija katika maana ya zama, nikiambatanisha na mwezi uliotupita, mwezi wa Ramadhani, ni zama maalum ambazo tuliweza kumwonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tunaweza tukakuabudia wewe Mola wetu kisawa sawa, tunaweza kuhurumiana wenyewe kwa wenyewe. Haya yote tumemwonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi hichi. Ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mola wako popote ulipo. Ndani ya zama za Ramadhani ni jinsi gani tulivyokuwa wacha Mungu, ile la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mpate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani.
Inatuonyesha kwamba ni jinsi gani tulivyoweza kulifikia jiwe lenyewe, kwa sababu tulikuwa ni wacha Mungu sawa sawa. Fi kulli zaman, kila mmoja wetu alikuwa siku ambayo atakapoamka kwamba hajafunga anajihisi unyonge na anajihisi upungufu katika mwili wake. Kwa nini leo mimi sijafunga? Kwa nini leo nimeamka sijafunga? Hata yule ambaye ni mgonjwa, pamoja ya kwamba amepewa fursa na daktari, bwana wewe usifunge, ukifunga utadhurika, lakini nafsi yake inamweleza vingine, kwa nini leo sijafunga, mimi nimeamka sijafunga? Kwa sababu ya daraja la uchamungu ambalo tulilolifikia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ittaqillaha haithuma kunta. Hizi ni zama maalum ambazo tuliweza kumuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka nafsi ya yule aliyekuwepo kwenye dharura, ima ya maradhi au ya safari. Wengine wanasafiri kila siku, anayo fursa yeye ya kufungua, lakini ile hali ya kwamba ya zama tulizokuwa nazo, akili inamkataza, la, wacha mimi Dar es Salaam ni karibu, wacha nitakwenda, kwa sababu ya uchamungu ambao tuliweza kumuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zama zile. Hali hii ambayo tuliweza kumuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kipindi kile, ndio hiyo hiyo hali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba tumche Mola wetu katika kila zama. Hali ya kuamka usiku ndani ya Ramadhani, kila mmoja wetu jinsi gani alivyokuwa akijitahidi usiku, swala za usiku aweze kuamka sawa, kaamka jamaatan katika swala za tarawih, watu wakiswali kwa pamoja, au kaamka nyumbani kwake akiwa peke yake. Wote tulikuwa katika hali kama hiyo. Wengine akijihisi upungufu vile vile, asipoamka usiku, asiposwali, kwa sababu tuko kwenye zama maalum. Zama zile Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba popote ulipo katika kila zama, hebu mche Mola wako, jalia ngao, jalia kinga kati yako wewe na adhabu za Mwenyezi Mungu katika kila zama. Uko ndani ya Ramadhani ukimwonyesha Allah subhanahu wa ta'ala hali ile, basi nje ya Ramadhani hebu dumu nayo vile vile katika hali ile ile, usijisahau. Endelea kuamka sala zako za usiku, endelea kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa funga, ili huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akakusamehe wewe madhambi yako. Huenda ikawa ni sababu kwako wewe ikakuingiza wewe katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha haythuma kunta. Wa hakadha sahaba ridwanullahi ta'ala anhum, na hivyo hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anakuja Mtume sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaka idhini ya funga, anamtaka idhini ya funga ya kila siku. Mtume anamwambia hapana, funga siku kadha na kadha. Anamwambia ya Rasulullah, mna nguvu zaidi ya kufunga. Yani awe yeye sahaba anataka usiku na mchana, yani kila siku yeye awe ameamka amefunga kila siku. Mtume anamkataza kwa hali akijua masahaba zake hali zao jinsi zilivyo na kuonea huruma. Mwisho wake sahaba huyo anakuja kuelekezwa, basi funga kama vile ilivyokuwa funga ya Daud alayhi salam. Siku ya kwanza siku nafunga na siku nafungua, siku nafunga, hakadha. Hawa ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutawatofautisha vipi wao na Ramadhani? Kumcha kwao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani ni sawasawa na kumcha kwao nje ya Ramadhani, au kwamba ndani ya Ramadhani wanakuwa kwamba ni zaidi, kwa sababu ni zama za kujitumia, kila mmoja kujitumia kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha haythuma kunta. Kisimamo cha usiku mpaka aya zinawashukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi.
Alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Aya hii wanachuoni wanazungumzia kwamba imeshuka kwa Uthman ibn Affan, radhi za Allah ziwe juu yake, kwa ile hali yake yeye ya kukithiri kuamka usiku kiasi hiki. Ndani ya Ramadhani walikuwa katika hali kama hiyo, na nje ya Ramadhani hizi ndio hali zao, mpaka aya za Allah zinashuka zikiwa kama zimewasifu masahaba hawa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tumche Mola wetu katika kila zama. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyotuambia sisi, ittaqillaha haithuma kunta, mche Mola wako popote ulipo katika kila zama. Uko ndani ya Ramadhani, mche Mola wako. Tukiachana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukija katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, Uislamu, dini yetu ya Uislamu, kuna nyakati na zama ambazo matendo ya mja yanalipwa maradufu, thawabu za mja zinazidishiwa, mja anazidishiwa thawabu zake, na anakatazwa zaidi kwamba asije akajiingiza kwenye uharamu wowote wa kuidhulumu nafsi yake. Yaqulu Allahu jalla wa ala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni idadi ya miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi, idadi ya miezi ni ile ile 12. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema minha arba'atun hurum, ndani yake katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitakatifu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi katika miezi hiyo minne msijidhulumu nafsi zenu. Kuidhulumu nafsi yetu vipi? Inawezekana mtu akaidhulumu nafsi yake kwa maana tofauti, ima kwa kuto kutenda yale yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa ndani ya miezi hii miezi minne mitukufu hausali, hautoi sadaka, haufanyi chochote jambo katika mambo ya kheri, wewe umejiweka nayo mbali. Hapo utakuwa kwamba umeidhulumu nafsi yako kwa sababu umekosa kujichumia yaliyokuwa ya kheri. Au fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii minne. Kuidhulumu nafsi yako ima kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi hii minne. Ni miezi gani ndugu zangu katika imani? Ni mwezi ambao tunauelekea hivi sasa, tukiuanza mwezi ambao tunauelekea ambao unaitwa mwezi wa Dhulqaada. Baada ya kuisha tu Shawwal unaingia mwezi mtukufu wa Dhulqaada, nayo ni miongoni mwa miezi mitukufu minne. Ukitoka Dhulqaada unakuja Dhulhijja, na baada ya Dhulhijja unakuja na Muharram. Ukitoka katika miezi hii mitatu iliyofuatana unakuja mwezi wa Rajab ambao ni kati ya Jumada Thani na Shaaban. Hii ni miezi ambayo sisi Waislamu tunatakiwa tuizingatie na kuifahamu pindi inapoingia, ili kwamba kuchukua mazingatio kesho na kesho kutwa, nsije nikaingia katika miezi hii kisha nikaidhulumu nafsi yangu kwa kufanya dhambi. Unakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unajikuta madhambi yako ni makubwa na ni makubwa zaidi, au ukajikuta ya kwamba laiti kama ningelimtii Mwenyezi Mungu, ningelifanya ibada katika miezi hii minne kwa zaidi, basi ningekuwa kwamba mimi nimejitumia yaliyokuwa ya kheri zaidi, mwezi wa Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram na mwezi mtukufu wa Rajab. Ahibai kiram, ni hadithi ya Mtume, ittaqillaha haithuma kunta, mche Mola wako popote ulipo. Ukiingia katika hii miezi minne, basi jitahidi kuuchaji Mungu wako ukithirishe zaidi, kwa sababu ndani yake kuna kuzidishwa kwa malipo kwa mja ambaye atakayeweza kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ziada na ziada, kwa sababu ni kipindi ambacho ni maalum. Lakini tusisahau ya kwamba hivi sasa tuko katika mwezi mtukufu au katika miezi ya Dhulhijja. Wanachuoni wanakubaliana wote pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum, si mwezi, ni miezi maalum, ambapo wanakubaliana wanachuoni wote kwamba mfungo katika msimu wa Dhulhijja unaanza tu baada ya kuingia Shawwal, unaanza baada ya kuingia Shawwal. Kwa maana kuanzia kipindi unasherehekea Idi yako ujue kwamba uko katika miezi ya Dhulhijja. Ikiwa hivyo kipindi hicho mja anahitajika kwamba kukithirisha ibada na kumtii zaidi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulil karim Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ittaqillaha haithuma kunt, mche Mola wako, muogope Mola wako, jalia kinga kati yako wewe na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote ulipo. Tumeangalia upande wa zama, tuje katika maana ya kwamba sehemu gani ulipo. Ikiwa kama tuko katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaonyesha uchamungu, basi uchamungu huu tunahitajika vile vile tunapotoka kwenye nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa mitaani tumche Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha haithuma kunta, mche Mola wako popote ulipo. Uko ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa unaogopa kumwasi Mwenyezi Mungu sehemu hii, ukawa unaogopa kuzini katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ukawa unaogopa kuiba kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi vile vile unapotoka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu sema mimi namcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mara chache, ama huwezi ukasikia mtu kwamba leo kaingia msikitini kisha akazini ndani ya msikiti kwa sababu ya ule ucha Mungu na kuiogopa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali hii ambayo tunaihisi tukiwa katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo hali ambayo tunatakiwa tuishi nayo katika mazingira mengine yasiyokuwa nyumba za Mwenyezi Mungu. Ukiwa biasharani kwako, wengi wetu ni wafanya biashara, hebu mche Mola wako katika biashara yako, na ukumbuke hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume ananiambia nimche Mola wangu, nijalie mimi mwenyewe nijijalie kinga kati yangu mimi na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, nitajalia vipi kinga kuifanya biashara yako kihalali, ukaangalia kwamba siingizi mimi kwenye biashara yangu isipokuwa kilichokuwa cha halali anachokiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikubaliani mimi katika biashara yangu na mikopo yoyote ya riba. Kwenye biashara zangu sikubaliani na riba, kwa sababu namcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hichi ninachokifanya ni sawasawa na kuiondosha kinga ambayo imenizuia mimi na adhabu za Mwenyezi Mungu. Ikiwa kama unaenda kula riba au utaingiza riba kwenye biashara zako, ina sawasawa umeondosha wewe kinga kati yako wewe na adhabu za Mwenyezi Mungu, na umekuwa huru wewe kuingia kwenye adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Ukiwa kama umeajiriwa vile vile, hebu jalia kinga kati yako wewe na adhabu za Mwenyezi Mungu kwenye kazi uliopewa, sawa sawa na yeyote atakayekuwa ni Muislamu au si Muislamu. Usiseme kwamba huyu ni kafiri, huyu si Muislamu, Mkristo, mimi namwibia. Ukimwibia bado adhabu za Mwenyezi Mungu zitakukuta vile vile. Kwa nini umemdhulumu mja wa Mwenyezi Mungu? Hapo utakuwa umeingia kwenye madhambi. Hebu kila popote unapokuwa, kama Poteza uhai wake, basi nitakuwa sikumfanyia uadilifu, sikumfanyia haki, na kipindi hicho utakuwa wewe hujajalia kinga kati yako wewe na adhabu za Mwenyezi Mungu. Ittaqillaha haithuma kunta, mche Mola wako popote ulipo, sehemu yoyote ulipo. Wakati mwingine imekuwa ni ada mabosi sisi kuwaibia mabosi mara kwa mara. Kajisahau kidogo kaibiwa, kajisahau kidogo, zimeongezwa pointi kwenye cheti zinazoandikwa, ili mradi kwamba bosi asiweze kugundua. Mwisho wake unakuta kwamba maisha yanakwenda hivyo hivyo, jamii inazoea desturi hii, inakuwa ni mfumo wa maisha watu wanapokwenda nao, basi na kusahau kwamba kipindi hicho wanamuasi Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Hali ya kuwa Mtume anatuambia ittaqillaha haithuma kunta, mche Mola wako popote ulipo. Ahibai kiram, tukiwa katika majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamcha Mwenyezi Mungu. Hebu tukirudi makazini vile vile tumche Allah. Tukirudi kwenye familia zetu tumche Allah. Kwa wazazi wetu vile vile tumche Allah. Wengine tunaishi wakati mwingine unakutana na changamoto za kimaisha. Yule anaamua kuikimbia familia yake, yule ndani ya mke kana kwamba si chochote si lolote, kwa mateso anayopata mwanamke. Hebu mche Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huyo mkeo, usitumie unyonge wake aliyokuwa nao ikawa kwamba ni sababu ya mwanamke yule kudhalilishwa na kujiona kana kwamba anaishi katika mazingira yaliyokuwa magumu. Ittaqillaha haithuma kunta, mche Mola wako popote ulipo, sehemu yoyote utakayokuwa. Umekwenda nyumba za wageni leo, mmesafiri, umekwenda nyumba za wageni unalala, hebu mche Mola wako. Ikiwa kama hakuna yeyote anayekuona, sema Allah yarani, Mwenyezi Mungu ananiona. Uko kwenye nyumba ya wageni, kwenye magesti, uko kwenye hoteli, sema Mwenyezi Mungu ananiona mimi, kwa lolote nitakalolifanya. Utakapomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqul inna Allah yarani, sema hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ananiona. Unapofanya biashara, sema Mwenyezi Mungu ananiona. Unapofanya kwenye kazi za kuajiriwa, sema Allah ananiona. Kila kitu Mwenyezi Mungu anashuhudia kile unachokifanya. Ikhwani fillah, ni hadithi ambayo inazunguruka kwenye jamii zetu katika kila kona yetu ya maisha. Hauwezi ukaitoa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mche Mola wako popote popote ulipo. Hauwezi ukasema sijui niko sehemu fulani, sijui niko sehemu fulani. Pia unatakiwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoingia chooni vile vile unatakiwa ukamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wanaooa mikono yao. Wakawa wanatakiwa vile vile wameingia mtu chooni kakaa, ikiwa kama unamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sema mimi namwasi Allah, hapa sitakiwi. Kama fulani hanioni, basi Allah ananiona. Ahibai kiram, hebu tumcheni Allah. Ramadhani imekwisha, zama za Ramadhani zimekwisha. Haya maisha tunayoenda nayo mpaka utakapofikia Ramadhani nyingine ni kipindi kirefu. Tujalie katikati hapa tunatambaa, tunakwenda na hadithi ya Mtume kwamba tumche Mola wetu popote pale tunapokwenda, sawa katika kila zama au sawa katika kila sehemu tutakayokuwa, kwamba tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusisubirie Ramadhani nyingine, kwamba Ramadhani nyingine ije kisha ndio ndani yake tuanze kumuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi tunakuogopa wewe, kwamba sisi tunaonyesha uchamungu wetu ndani ya Ramadhani. Ramadhani imekwisha, lakini bado maisha uhai unaendelea na madhambi na thawabu zinaendelea kuandikwa, hakuna kinachokatika. Ikiwa kama utafanya yenye kumridhisha Allah, kheri yako inaandikwa, na ikiwa kama utamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile dhambi yako inaandikwa, sawa Ramadhani au nje ya Ramadhani. Ittaqillaha haithuma kunta, mche Mola wako popote ulipo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal المسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم تب علينا، اللهم تب علينا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم تقبل منا عبادتنا، اللهم تقبل منا عبادتنا، اللهم أصلح لنا، اللهم أصلح ذات بيننا يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Safu za nyuma tuhakikishe kwamba safu zetu zimenyooka, na wale waliokuwa nje tuingie ndani, bado msikiti haujajaa. Wale tuliokuwa nje ingieni ndani, bado msikiti haujajaa. Tunaswalia nje ikiwa kama dharura ya kujaa msikiti, lakini bado msikiti haujajaa. Tuombe wote waliokuwa nje waingie ndani. Kila mmoja ahakikishe safu ya mwenzake imenyooka, muangalie mwenzake kama yuko sawa sawa. Stawu wa'tadilu. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyati s-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'iman. Qul ma 'inda Allahi khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khayrur raziqin. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abidun ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abidun ma a'bud lakum dinukum waliya din. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hakuna la ziada ila isipokuwa ni tangazo moja. Uongozi wa msikiti unawaomba mkithirishe michango yenu au mzidishe michango yenu kutokana na mahitajio kuwa mengi na kuzidi, hasa katika hali ambayo tunaiona kwamba msikiti wetu uko katika hali ya ukarabati wa kupigwa rangi. Hivyo ndugu zetu wanahitaji michango yenu iwe mingi zaidi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi.